Naenda kumaliza na neema siku ya leo, uipate injili siku ya leo na agano, na tunahubiri injili kila ninapokwenda mikoa mikoa. Nasema hivi, tunahubiri injili za maagano, tunahubiri injili za maagano. Wewe unakodoa kodoa, tunahubiri injili za maagano. Wewe unacheza wokovu, wewe unajua kwamba wewe ndio mwenyewe, wewe sio mwenyewe, wewe unatembea kama maiti marehemu. Wenyewe ndio wanapokea Bwana Yesu akatengeneza maisha yao, wako vizuri, wanatembea mbingu za kiroho. Sikiliza nikwambie, soma kitabu cha Isaya sura 1 mstari 18.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Haya, njooni tusemezane.
Haya, njoni watu wa Mbiti, sogeeni tusemezane. Alo, ninamwona rafiki yangu wa pale Mwenge, jamaa yangu wa karibu sana wa Mwenge. Alo, jamaa yangu wa Mwenge, namwona jamaa yangu wa Mwenge, njoo tuseme sana. Nashukuru umetoka Mwenge, umekuja Mbiti, tumekutana. Wewe ni rafiki yangu sana, safi sana. Njoni tusemezane, maanake njoni, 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 kuna jambo ambalo Bwana anataka tuambie. Ndio maana eti njoo, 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 njoo mwenye duka, njoo, njoo wewe fundi cherehani, njoo nisikize sauti, njoo fundi kinyozi, njoo, njoo wewe unayeuza samaki, njoo wewe unauza duka, njoo unauza mafuta, njoo, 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 njoo tusemezane.